Raia na wanajeshi bado wanashikiliwa na Urusi, kulingana na Ukraine. Inasema makumi ya maelfu wengine bado hawajulikani walipo. Je, hii inathibitisha kwamba habari hii inaonyesha kwamba Urusi ilidungua ndege ile yenyewe ili kuwaua wafungwa wa kivita wa Ukraine, au Ukraine ilidungua ndege ile ikidhani imebeba silaha za Urusi? Hebu tuma maoni yako kupitia namba 0753 99 10 29. Mashambulizi yaongezeka nchini Ukraine. Mji wa Belgorod uko takriban kilomita 40 kaskazini mwa mpaka na Ukraine. Na mji huo umekumbwa na maelfu ya majeruhi kutokana na mashambulizi ya anga na ndege zisizo na rubani tangu vita vya Ukraine kuanza. Mji huo wa Belgorod umekuwa ni kitovu cha mashambulizi ya Ukraine ndani ya Urusi. Vita vya Urusi nchini Ukraine vinaendelea huku vikikaribia kushika mwaka wa tatu sasa. Wiki iliyopita Urusi ilidai kuteka kijiji kilicho karibu na mji ulioharibiwa sana wa Bakhmut katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine, lakini Kiev bado haijathibitisha hilo. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga ya Urusi yameongezeka katika siku za hivi karibuni. Siku ya Jumanne, watu 18 waliuawa na wengine 130 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora katika miji ya Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine, Rustem Umerov, ameonya kuwa wakati wanajeshi wa Ukraine wakikabiliwa na uhaba wa silaha, Urusi imetumia zaidi ya makombora 600, makombora tofauti tofauti 600 na ndege zisizo na rubani zaidi ya 1000 katika kipindi cha miezi miwili tu iliyopita kushambulia miji mbalimbali na kuleta maafa yasiyokadirika ndani ya Ukraine. Kwa upande wake, Ukraine inapigana zaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Mwishoni mwa juma, shambulio la ndege zisizo na rubani lilisababisha mlipuko katika kituo kikuu cha usafirishaji wa gesi karibu na jiji la St. Petersburg nchini Urusi. Je, Urusi ndiyo iliyowaua wafungwa wa kivita wa Ukraine au Ukraine ndo iliyodondosha ile ndege iliyokuwa imebeba wale wafungwa maksudi ikidhani kwamba ilikuwa imebeba silaha za makombora aina ya S-300 kama tulivyoambiwa kuyapeleka nchini Ukraine? Hebu tutumie taarifa yako, tutumie maoni yako, tuwajulishe walimwengu kupitia namba 0753 99 10 29. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tunatembelea nchi mbalimbali: Urusi, Ukraine, Korea Kaskazini, Korea Kusini, Iran, Japan, Palestina mpaka Lebanon, Marekani, Uingereza mpaka Ufaransa, tukikusanya habari za mizozo, visa na mikasa ya kweli inayoendelea duniani kote. Tutumie maoni yako tafadhali. Subscribe katika chaneli yetu hii ili upate taarifa zetu Zenye ukweli na zilizotoka katika vyanzo vinavyoaminika duniani kote.